Mpenzi mtazamaji wa Master TZ, ni muda mwingine tena tupo kwenye kipindi chetu cha Love Code. Leo hii nipo na mgeni wangu, tutaenda kujadili juu ya mahusiano. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, napenda kumtambulisha mgeni, kumkaribisha mgeni wangu ajitambulishe.
Naitwa Madam Zambia au Ikupa Zambia.
Karibu sana Madam Zambia katika kipindi chetu. Leo hii tuna mada moja ambayo tutaenda kuijadili, na hiyo mada inahusiana na sisi wanawake. Hivi ni kweli kuna umuhimu kwetu sisi wanawake kwamba kuipekua simu ya mwanaume? Kuna haja hiyo?
Simu ya mpenzi wangu au mume wangu?
Yani wote, anaweza akawa mpenzi, anaweza akawa mume. Nimeongelea mume kama ukiwa umeolewa, mpenzi kama ukiwa hujaolewa, vyote sawa. Kuna ulazima.
Okay. Kuna ulazima na, kwa hili naweza nikalisemea pande mbili. Naweza nikapekua au nisiweze. Ila kwa mimi napekua kwa sababu nina moyo mgumu. Ila kama wewe mwenzangu una moyo mgumu hata usipekue.
Sasa hapo kwenye moyo mgumu sasa unavyopekua.
Eh? Nina uwezo wa kustahimili yale maumivu, nijue ni kina nani wanawasiliana nao. Nikimwona yuko busy muda wote, na cheki ni kina nani wanamkeep busy. Na cheki naangalia ni nani wanachati nini, wanaonana wapi, labda kama ni wapenzi wengine, fresh tu napotezea. Ila kama wewe una moyo mgumu kama wangu, hata usijaribu. Kwanza sio vizuri, italeta ugomvi nini. Ila mimi nina uwezo wa kustahimili hayo maumivu, natulia tu na cheki.
Sasa hapo katika kupekua ndo umekutana na SMS zile za wapenzi kwamba bebi, nimekumisi, naomba tukutane sehemu fulani. Yaani kitu cha kwanza kinachokuja kwako ni nini? Yaani ile kitu cha kwanza unacho feel ndani ya moyo. Unahisi nini kwamba mpenzi wangu, yani hapa kuna kitu kinaendelea? Yaani cha kwanza unachokifikiria ndo umekutana sasa na hizo SMS.
Okay, nikutana na hizo SMS, kwanza nitajisikia vibaya. Lakini nikitulia, sio kwa muda huo, nikitulia namuulizia, akinijibu vibaya fresh, akinijibu vizuri fresh. Cha msingi tu nijue huyu mtu ni wa wapi na share na nani, basi sawa. Nafanyaje sasa? Siwezi nikamzuia, na hata nikimkataza au nikimfokea siwezi nikakaa na simu yake kwa muda mrefu.
Sasa baada ya hapo ya kumuuliza, sasa ni hatua nyingine gani ambayo utachukua sasa?
Mimi kama mke naambia tu sipendi mazoea na wanawake wengine, asipotaka fresh basi.
Unafikiri hiyo ndio itakuwa njia sahihi ya kwake yeye kuacha kwamba kama alikuwa na wapenzi ataacha? Anaweza akafuta SMS akiwa anarudi nyumbani, akifika kwako anafuta usivione. Unahisi kwamba hiyo yani hilo utakaokuwa umemwambia ndio litakalomsaidia kwamba kama alikuwa anachepuka asichepuke kule nje?
Kwamba ni zile sababu ambazo zinamfanya yeye achepuke.
Kwa sababu mpaka umepekua simu umekutana na SMS inaonyesha kwamba huyu mtu ana cheat.
Yes.
Kitu cha kwanza ana mpenzi. Sasa mpaka imefika stage umemuulizia kile kitu imepelekea hivyo, unahisi kwamba hiyo njia ulioitumia ndio itatatua tatizo, kwamba ataacha na ataendelea kukuheshimu wewe kama mke?
Kama unaweza nikatatua tatizo, kwa sababu nikishajua labda, hasa ukimjua yule mtu anayechepuka naye amefuata nini kwake, labda mimi sio msafi. Kwa nikiona yule dada yuko smart muda wote, na mimi nitajitahidi kuwa nini? Kuwa smart.
Sasa hapo kwa huyo dada ndo utajuaje? Maana ile ni SMS tu umekuta, utamjuaje huyo dada kwamba yuko smart kiaje?
Nikiwa namfahamu naweza namfuatilia anatoka wapi, ana kitu gani cha kunizidi, ana shape mzuri, basi kuna shape za kununua.
Sasa huoni kama hiyo itakufanya itakuumiza moyo sana mpaka kumfuatilia huyu dada ujue anatokea wapi? Yaani huoni kama kwako itakuwa inakuumiza moyo afu inakupotezea muda?
Kulinda tu upendo wa mume wangu kwangu au mpenzi wangu kwangu. Nitajitahidi tu nifanye kila kitu kile ambacho nitahisi kinanipa furaha.
Kwani kumfuatilia ndio inaonyesha kwamba ndio upendo wako sasa utakuwa unaonyesha kwamba unampenda? Yaani ukiendelea kumfuatilia kwamba sasa umemkuta SMS umeshajua na mtu mwenyewe anayetoka naye umeshamfahamu, unamfuatilia huyo mtu, kwamba hiyo ndio itaonyesha kwamba una upendo zaidi kwa huyo mume wako, au itakuwa bado ni kujisumbua na kujiumiza we mwenyewe?
Kwenye swala la kumfuatilia, sio kwamba labda kwenda kugombana na yule dada. Hapana. Mi siwezi nikagombana na yule kwa sababu ile sio biashara yangu.
Kwa ajili ya mapenzi.
Mi biashara yangu ni mume wangu. Yule ndo nitaongea naye vizuri, nitagombana, kama kugombana nitagombana naye. Yule dada hata anihusu. Ila namfuatilia tu yupoje, ananizidi kwa mimi binafsi.
Ananizidi nini?
Hapo sasa kwenye kufuatilia, kwa sababu sio wote ambao unaweza ukakuta bebi wako anatoka naye labda unamfahamu.
Eh?
Auoni kama utakuwa unapoteza yani muda mwingi kumfuatilia huyu mtu. Huo muda ni bora ungefanya vitu vingine ukaachana tu hata na yeye kumfuatilia kabisa.
Nisipomfahamu nampotezea. Ah, sidhani.
Huwezi kuvumilia.
Siwezi kabisa. Siwezi kuvumilia. Na nikimjua tu basi, yani kumjua tu nimjue huyo mtu basi.
Sasa hamna hatua yoyote utakayochukua juu ya huyo dada.
Aka, ya nini? Anakosa gani? Ametongozwa.
Kwa sababu hata ile situation ya kumfuatilia tayari kuna kitu moyoni umemfuatilia, sasa umeshamjua, ndo unachukua hatua gani ya kumwacha aendelee kudate na mtu wako au
Yaani mimi yule dada simfanyi chochote. Na huyo mume wangu nitamwambia hataki kuachana naye basi, maana hata akiniambia akinidhihirishia mbele yangu kwamba naachana naye, anaweza asiachane naye akawa ananizunguka. Ila cha msingi ajue kwamba ule ujinga anaofanya na ujue.
Tayari umeshaujua. Na hii sasa inavyokuja kwamba umeshika simu ndo umekutana na hizo SMS za mapenzi, umeenda kumwambia mume wako, labda mume sasa akachukia. Yaani wewe umekuta yeye ndo anakosa, afu sasa akachukia ile kosa sasa akakubebesha wewe, utajisikiaje? Yaani kuna ile wanaume hawapendi sana kufuatiliwa kwenye SMS, ukamwambia bwana, mi nimeshagundua unatoka na mtu fulani, naye akakuuliza umejuaje? Kwa hiyo anahisi kwamba kumbe wewe unamchunguza, akakugeuzia sasa zile hasira zote kwako wewe.
Yes.
Kama wewe utajisikiaje?
Kwa sababu ni mume wangu nitamwomba msamaha, unafanyaje sasa?
Unamwomba
Naambia msamahani kwa kushika simu yako, ili mradi tu nisiwafaidishe watu wakasikia zile kelele, labda chanzo cha ugomvi ni nini.
unamwomba msamaha lakini
Namwomba tu msamaha, ila hata akinikasirikia atajua tu ule ujinga anaofanya na uelewa.
Na tayari sasa hapo ameshajua kwamba wewe unaendelea kumfuatilia kwenye mapenzi, labda simu yake kuhusiana na nani. Wewe huoni kama hichi kitu kitakupa pressure sana?
Ah, mimi hapana, hata akinistui.
Na baada ya hapo utaendelea kumpenda kama zamani, unaongeza
Yaani ndo nampenda zaidi sasa. Yaani ile sichepuke.
hiyo haisaidii. Kwa mfano kama upendo ulikuwa nao mwanzoni ukawa unampenda na akachepuka na ukamfumania, ndo umefumania hivyo SMS, umekuta kuna romance, yani SMS za mahaba kibao, na bado ukaendelea tena ukasema utaujaza upendo, unafikiri ndo njia sahihi kwake ya kufunga eti asichepuke?
Sio kwamba nitamfunga sichepuke, maana kuchepuka ni tabia ya mtu. Yaani unaweza uongee naye lakini hawezi kukuelewa. Ila mimi kwamba nitaacha kumpenda aka, mimi naendelea kumpenda kwa sababu ni mume wangu. Ndio Mungu alionipa, nafanyaje sasa?
Unabidi ukubaliane.
Nampenda hivyo hivyo, yeye ndo ataanza kujishtukia. Mbona huyu msichana namfanyia hiki lakini bado ananipenda? Namfanyia hiki bado ananikubali. Kwa hiyo mimi sitoacha kumpenda kwa sababu nimekuta SMS za mwanamke mwingine, no, siwezi nikafanya hivyo.
Sasa mpaka kupelekea kukuta SMS umeumia, umefanyaje? Huoni kama umuhimu wa hili jambo ni kuacha tu kutokushika simu yake?
Mimi kutoacha siwezi.
Huwezi, yani mpaka ufanye uwe
Yaani siwezi kabisa. Hadi nikague.
sasa kukagua si ndo huko sasa unaumia.
So kila siku.
Yani kwa nini sasa ili utatue tatizo la wewe kutokuacha kwamba hata ukiendelea kushika simu utakutana na SMS, na umesema kwamba hata ukimfumania au ukikuta SMS bado utaendelea kumpenda. Solution huoni kwamba kuanzia leo mimi nitaacha kushika simu, upendo wangu uendelee tu kuwa kwake hivyo hivyo. Yaani usitishe tu, usishike simu, usifuatilie vile vya kwake. Maana kuna muda unaweza ukashika hiyo simu, wewe unasema umekutana tu na SMS lakini ukakutana na vingine. Baby, oh, yale mahaba ulionipa usiku, sijui ile style ilikuwa nzuri. Vingine unaweza ukazimia. Usiseme kwamba una moyo wa kustahimili, ndio hivyo sasa. Huoni kama solution hapa ni kuacha kabisa? Yaani usiendelee tu kupekua simu yake.
Maybe nitajaribu, ila na yeye asishike ya kwangu.
Yeye mwanaume ana haki ya kushika simu ya mke wake kwa sababu yeye si ndo anayekumiliki.
Haijalishi na vitu gani. Ah, kumbe kuna swala la kumiliki.
Kumiliki sasa wewe umemilikiwa, yeye kakumiliki. Mwanaume ana haki ya kupekua simu yako akaangalia kila kitu. Lakini sasa wewe unajua sisi wanawake ni hadi uombe. Mume wangu naomba basi simu yako, kuna kitu nataka niangalie. Tena hapo umemuomba atakupa. Ukienda direct kwenye SMS atajua kabisa umeenda kupekua. Lakini kuna ile wanawake wanajua, baby sikaacha simu, anaibia. Ananyita pale anabeba. Ndio hapo sasa navyokuambia kwamba ukisema kwamba wewe usishike na yeye asishike, sasa hapo mtakuwa mnaanzisha malumbano mengine. Hapo yeye mwanaume direct atajua wewe una cheat.
Kumbe basi nitajitahidi kwa usalama wangu.
Wa afya yangu nisipate chembe ya moyo, pressure. Sitoshika simu yake.
Sasa sio tu utajitahidi, yani ili kuweka tu kwamba mambo yakae sawa. Ndio maana nikauliza ni haki kwako wewe kuendelea kushika simu ya mpenzi wako, kupekua SMS, kujua kwamba sasa hivi anachati na nani, kuna nini kinaendelea hivyo.
Mimi nimezungumzia kwa upande wangu ni haki.
Umesema ni vizuri. Kwa upande mwingine sasa, tuende upande mwingine.
Kwenye kwenye positive, Kwa upande mwingine sasa kwamba sio haki. Narudia kile ulichokisema kwa sababu mimi mwanaume, mimi namilikiwa na mwanaume. Kwa hiyo nitafanya kile kitu ambacho anakitaka. Anakishaniambia nisishike simu yake, sitoshika simu yake. Hata asiponiambia mimi simu yake sitofanyaje?
Hautaishika.
Sitoigusa kwa ajili ya kuikagua. Nitaigusa tu labda kwa ajili niazime simu niwasiliane na mtu fulani basi. Cha msingi, yani kwa nini sifanyi hivyo? Ili nipunguze nini? Migogoro katika familia. Maana ukianza kukagua kagua utakutana na migogoro. So kwa alafu kitu kingine sio kwamba labda migogoro itaanzia kuwasiliana tu na wapenzi wao, hapana. Huenda labda kuna muda wewe umemwomba hela amesema hana. Alafu unakuta kuna miamala ya M-Pesa amemtumia dadake hela.
Imeingia.
Imeingia au amemtumia dadake hela. Yeye mwanaume katoa hela kamtumia dadake, lakini wewe hujapewa hiyo hela uliomba. Umeomba hela kusuka hujapewa. Utaanza kuumia bure kwamba mimi nimeomba hela sijapewa hela, kapewa dada mtu mara nini. Sio lazima ugomvi anzie kwenye mahusiano, labda anachati na wapenzi wengine. Hata wale ndugu, kuna wanawake hawapendi mwanaume awasiliane na ndugu zao. Kwa ugomvi unaanzia hapo. Kwa usalama zaidi usishike simu kwa upande mwingine. Ila kwa upande mwingine ni haki kushika simu ya mume wangu na kuikagua.
Haki. Kwa mume, twende sasa kwa mpenzi. Huyo ni mume, sasa tuingie kwa mpenzi ambaye mnakutana tu, hajakumiliki, hajakuweka ndani wala cha nini. Ni haki kuishika simu yake na kupekua, kwa sababu huyo bado si hajawa na ile uhuru wa kusema kwamba we ni mke wake, au we hujawa huru ya kusema kwamba huyu ni mume wangu.
Huyu hata sijisumbui kuikagua simu yake.
Hauna hata muda naye.
Hata muda sina. Nikague ya nini?
Ambaye kuna muda ni mume. Kwa sababu huyu mume
Labda kuna kwenye, labda niseme kwenye upenzi. Kwanza kwa mpenzi siwezi. Labda uniambie sijui labda mchumba. Maana unajua mahusiano yana hatua. Nashangaa tu mmekutana tu vu, mara amekuwa mpenzi siku mbili tatu, miezi miwili mitatu, unaanza kukagua simu yake. Unadhani basi kabla yako wewe alikuwa single? Hapana, mimi hiyo hata hiyo sikagui.
Alikuwa nao wengine.
Kwanza hata inisumbui.
Haya, kwa huyo mchumba sasa ndo anayetarajia kukuoa.
Nakagua vizuri tu.
Ukakagua ndo ukakutana na SMS kama hizo, uchumba utaendelea au ndo utaishi?
Namwachaje? Simuachi, ila simu yake nakagua.
Sisi ndo umekagua, umekutana na hizo SMS, uchumba utaendelea kuwepo au ndo utaishi? Kwa sababu ukishakutana na hizo SMS, kama mtu alikuwa ni mchumba ameanza kukuchiti kabla hajakuweka ndani, ina maana ukiingia ndani tayari umeshaona kuna vita kwako wewe. Sasa utailisha kwamba bana, yeye kumbe tabia zake ziko hivi, mimi kuanzia leo na yeye mahusiano yangu yanaisha.
Yanaisha.
Sasa wewe kama wewe kwa yule mchumba ndo umekutana SMS kibao, alafu ndo uchumba huko unaelekea sasa. Yaani ndo kama zile process zote za kutoa mahali zimekamilika nini, utasitisha hivyo vitu kusema kwamba jamani mimi siwezi.
Yaani kwa mwanaume aliyekamilika hawezi akawa na mwanamke mmoja. Hilo lielewe. Hata nikikutana na SMS zake na wapenzi wake na wachumba kibao, cha muhimu si kaniheshimu. Katika yale wengi mi kanivalisha pete, labda kanitolea mahali. Sasa mi nihangaike na nini? Yaani niweze kufuatilia. Najua tu akirudi ndani au akikaa ndani tukianza kuishi pamoja, hayo mambo atafanyaje? Ataacha. Anafanya hivyo kwa sababu hana aishi na mimi, labda aishi na mwanamke anashawishika, labda mi nakaa mbali hivyo. Ila sasa kwamba nitamzuia mwanaume kuchiti, wanaume wote huwa wanachiti. Sema kuchiti kwao kuna tofauti, kunafuatana. Ile nidhamu, heshima, mwanaume anachiti hata afanyaje? Akuonyeshe, anafuta SMS fresh. Kwa mchumba nikiona SMS simuachi,
Unaendelea. Kwa sababu mpaka kufikia wewe kuona SMS yeye kakuamini, kakupenda, kakuweka ndani.
naendelea naye.
Ina maana wewe mpaka kufikia kupekua simu bado haujajiamini kwamba ni kweli huyu mtu ananipenda. Yeye tayari kashaaminisha moyo wake kwamba huyu ndo mke wangu mtarajiwa, ingawa atakuwepo wengine. Sasa kwako wewe mpaka kufikia kupekua ile simu, ina maana bado hauna nini? Hauna imani naye yule mwanaume. Sasa ndo nasema hauoni kama hicho kitu kitakuwa kinakuumiza, yani ukafika stage ukasema mi bana najiaminisha tu ndo mimi sina haja hata ya kuikagua simu yake, unaachana naye.
Kwenye swala la kuumia, kuumia kupo. Lazima nitaumia kwa sababu nina moyo na nampenda. Labda nisimpende tu, nimebebeshwa na wazazi, ila kama nampenda naumia vizuri tu.
Kwa yani hapa sasa cha kujifunza mimi kwako wewe, kukagua simu ya mume ni haki yako.
Yes.
Na ni lazima, sio ombi.
Nitaika yani kukagua kwangu sitomwambia naomba simu yako niikague.
Kwa sababu Yani kwako kuna umuhimu sana, kwa sababu kama akiwa mchumba umemkagua, umezikuta hizo SMS umevumilia, umekuja kwa mume umekagua, yani huwezi kuwa na ule moyo wa kusema kwamba mimi nitastahimili bana, acha nimwache tu awe huru afanye mambo yake, haina haja, kwa sababu kama mke ndo mimi namiliki mjengo, au wengine wote watapitiwa. Yani wewe kwako sasa unaona kabisa umuhimu ni kukagua simu na kujua nani anadeti naye na nani anaendelea naye kimapenzi huko nje, ambayo hiyo hata inaweza ikakupelekea pressure.
Yani mimi sisi huwezi nikavumilia, yani nitawashwa tu hadi nikague.
Kwa sababu usingekuwa ungekuwa na moyo mgumu ndo ungesema kama mi bana siwezi kukagua simu yake. Kwanza nakagua simu ya nini?
Naachana nayo.
Kwanza nifaidike na nini? Ye kama ni mambo yake aendelee nayo. Ndo huo tunasema moyo mgumu. Kwa sababu hauna moyo mgumu na hauna moyo wa uvumilivu, ndo maana hisia sasa zinakuwa zinakutuma, yani zinakupeleka kwamba ameacha simu ameenda kuoga, mi lazima nitaipekua. Kwa sababu hauna nini? Hauna moyo wa uvumilivu. Lakini light kama ungekuwa na ule moyo wa uvumilivu na moyo ambao unatunza vitu moyoni, usingekuwa unasema nitafute simu, kwa sababu hauna muda. Wewe vitu vyako ambavyo vimekuweka mle ndani ndo unastahimili, yani unatakiwa kuvifanya kwa wakati. Lakini vile vile kwako wewe sasa unasema ni lazima yani upekue. Sasa na mimi nakuuliza, hii tatizo likaendelea, labda siku moja ndo umepekua, mwanaume anakuja anakutandika makofi nini, hauoni kama ni itakupa pressure na maumivu ambayo yatakupelekea hata wewe kukaa na kukumbukia mengine huko mabaya?
Nikiona kila nikikagua hiyo simu, nikimwambia napata madhara, labda napigwa na nyanyaswa, nitaacha kwa sababu naumia. Naumia kwa kipigo, hadi kipigo.
Kwa hiyo wewe hadi kipigo.
Ila nikiona tu ananinyenyekea ananiheshimu, mbona nitaikagua?
Hawezi sasa kunyenyekea. Mwanaume hapendi kufuatiliwa, kwa sababu umekuta SMS mara ya kwanza umemwambia hajaacha, mara ya pili umekuta SMS umemwambia hajaacha, ya tatu atachukia, si anaona unamfuatilia. Kitakachotokea ni nini? Si ndio kupigana huko sasa. Kwa hiyo wewe unapenda kunifuatilia na kuhusu nini nani, unasikia mangumi kibao ushapigwa.
Ndio hivyo. Nikipigwa nitaacha, ila nisipopigwa aka siache.
Unaendeleza mtindo mmoja.
Naendelea tu ili aache. Kama eh?
Hawezi sasa, ataachaje? Kwa sababu
Atakuwa anafuta. Anajua watu waachana, labda hawawezi wakaachana, wanapendana, maana si nako huko alikochepukia mapenzi yamemzidia, hawawezi wakaachana.
sasa
Ila atakuwa ananiheshimu, yani aniheshimu, hata awe na kale kanidhamu, hata kauoga tu, hata kakinafiki, akifika anafuta.
kuna wanaume wengine wana viburi sana. Yaani akiona ndo umepekua leo sasa simu yake umekuta SMS, umemuuliza afuti, kesho anakuja na zingine, si unaendelea kumfuatilia. Sasa anakuonesha na yeye dharau. Wewe kwako wewe kama wewe huoni hichi kitu kitaendelea kukuumiza moyoni? Na umesema hadi upigwe ndo unaacha, na yeye sasa hataki kukupiga. Atakuja leo ana SMS ya Fatuma, kesho ana ya Asha, kesho kutwa ana ya Esther, kesho kutwa sijui unakuta ka save nini. Yaani huoni kama wewe ndo unaumia sasa moyoni? Kitendo hicho cha kusema bana yeye mimi nimesalenda.
Hey, basi nitasalenda. Nikiona kila siku amenitolea hadi pattern, haina password, haina nini, basi nitaacha, nitajua huyu ana lake.
Tumemaliza kipindi chetu katika mada hii ya leo. Tumejifunza jamani, sio vizuri kwa mwanamke kushika simu ya mume wake na kukagua SMS, kwa sababu kuna vitu unaweza ukakutana navyo ukajipa pressure bure, mwenzio wala hata ndo hana muda na wewe.